Mtazamaji wa Global TV Online, sasa tuko na msemaji wa klabu ya Simba ambaye naye pia ameshafika eneo hili la tukio, tupate kufahamu nini ambacho anazungumza na mashabiki kwa ujumla wa klabu ya Simba.
Kwanza so far tumestuka na angalau tulipata taarifa mapema, tuliwahi hapa, lakini nashukuru jeshi la polisi, nashukuru kamati ya ulinzi na usalama chini ya RC Makonda na makamanda wote kwa kulifuatilia jambo kwa karibu. Tunalowaomba wapenzi, wanachama na washabiki wa Simba watulie wakati huu vyombo vya ulinzi vikiendelea kumtafuta na kuwezesha kupatikana kwa mlezi wetu pamoja na mwekezaji wetu Bwana Mohamed Dewji, lakini na kuwapata wahalifu. Kwa hiyo tunaomba watulie. Muhimu kama alivyosema RC na kamanda Mambosasa, si vizuri kipindi kama hiki sisi tena tukawa wasemaji wengine wa kuzusha taarifa na kutoa taarifa ambazo sio sahihi. Taarifa rasmi zinatolewa na polisi na RC. Kwangu mimi ni kuomba wana Simba watulie, wanachama wa Simba watulie, wapenzi wote wa mpira watulie, na familia yake umeniahidi kwamba wako katika utulivu. Nimezungumza na mzee wake na familia yake katika utulivu. Kwa hiyo tuwaombe watu wote watulie, tukiacha vyombo vifanye kazi yake. Tunaloamini Mo atapatikana akiwa mzima salama inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tumesheka, lakini hili jambo tunaamini polisi wana nguvu kubwa, wana vyombo vipana, wana uwezo wa kupata wahalifu hawa, na kama alivyosema tutoe ushirikiano. Kama kuna taarifa zitolewe kwa polisi, namba yake ameshaweka kamanda Mambosasa, ili angalau ndugu yetu na kiongozi wetu aweze kupatikana. Asanteni sana.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.